Na moyo wa mtu. Sijui kama anaongea na moyo wa mtu, lakini kama anaongea na moyo wako, umeelewa ni nini kwa maisha yako ambacho umekuwa ukikiona hali ambayo sio. Na jibu ni kwamba kuna uwezo wa kiungu ambao unafanya mtu anaitwa mtumishi wa Mungu. Walioitwa watumishi wa Mungu, kuna watu kwa Biblia, kuna watu waliitwa manabii na kuna mtu aliitwa mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama mshasoma Biblia vizuri, Musa aliitwa Musa, lakini ukija kwa mtu anaitwa Elia utaona kuna mahali alitajwa mtu wa Mungu. Na wangapi washasoma hilo andiko likisema maneno hayo? Wakati habari za Elia anaitwa na mtu wa Mungu Elisha. Lakini ukienda kwa Musa haambiwi mtu wa Mungu, anatajwa Musa direct. Lakini huyu Elia anaitwa mtu wa Mungu. Ni nini kinasababisha huyo mtu anaitwa hilo jina? Kuna uwezo fulani juu ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Kinachofanya mtu adharauliwe huwa kuna uwezo ulitwaliwa ndani yako. Ndio unaona wanakufuata. Wanakufuata. Hawakuogopi tena, maana ile anga, ule uwezo ambao ulikuwa unakufinika uliondolewa. Sasa kusoma neno usomi tena, mambo ya mbingu hakuna, unafanya kwenda tu kujisukuma. Hata hapa kuna watu wanafanya kujisukuma, walitwaliwa ule uwezo. Nashukuru Mungu leo unarejeshewa uwezo huo. Bwana Yesu asifiwe. Unafanya kujisukuma lakini huwa hata vimo rohoni, kwa sababu ule uwezo hakuna. Jiachilie mbele za Mungu, utavuviwa urudi mwingine yule aliyekuwa kitambo. Funga macho yako tumwabudu Bwana. Niko mbele zako Bwana wa mabwana, nahitaji neema yako Bwana wa mabwana, niko
Niko mbele zako Bwana wa mabwana, nahitaji neema yako ewe Bwana wa mabwana.
Niko mbele zako Bwana Baba wa milele, nahitaji neema yako ewe Bwana wa mabwana, niko
Niko mbele zako Bwana wa mabwana, nahitaji neema yako ewe Bwana wa mabwana.
Niko mbele zako Bwana wa mabwana, nahitaji neema yako ewe Bwana wa mabwana, niko
Niko mbele zako Bwana wa mabwana, nahitaji neema yako ewe Bwana wa mabwana.
Yesu Niko Baba,
Niko mbele zako Bwana wa mabwana, nahitaji neema yako ewe Bwana wa mabwana.
niko Mesia, niko mbele zako Bwana wa mabwana, nahitaji neema yako ewe Bwana wa mabwana, niko Baba,
Niko mbele zako Bwana wa mabwana, nahitaji neema yako ewe Bwana wa mabwana.
niko Yesu wangu, E Baba, nanyenyekea Baba, Kwa Bwana aliye hai. Uwezo na nguvu upo katika mikono ya Mungu aliye hai. Mwambie Roho wa Mungu, kuna siku ulinigusa siku wa hivi. Kuna siku ulinitembelea siku wa hizi. Kuna nyakati siku wa hivi. Roho wa Mungu, mwambie Roho wa Mungu, kuna wakati siku wa hivi. Kuna mambo ambayo niko nayo sio ambayo nilikuwa nayo kitambo. Maana kuna kitu kiliibwa. Huenda ukawa uliota umeibiwa TV, huenda ukawa uliota umeibiwa simu, huenda ukawa uliota umeibiwa nguo. Kuna uwezo ulitwaliwa kwa maisha yako. Zama katika maombi, zama katika anga hii tu, zama katika anga hii tu. Kuna anointing itamimina juu ya maisha yako. Wote waliompokea Yesu Kristo walipewa uwezo, na uwezo huo unawafanya wanakuwa na kiu na misukumo ya kiungu ndani yao. Ni nani aliyefanya moyo wako kufa ganzi? Hausikii hata sauti za mbingu. Bwana uyeyushe moyo, Bwana uyeyushe moyo. Nyenyekea tu mbele za Mungu, maana moyo ule uliopondeka Mungu hawezi kudharau. Yote unayokumbana nayo ni kwa sababu alikupokonya uwezo. Kuna wengine mlikuwa na nafasi ya kupigana vita mkashinda, lakini walipokonya uwezo. Ndio maana vita kidogo tu unashindwa kwa maisha yako, maana uwezo ulitwaliwa. Katika uwepo huo mwambie Bwana sikupite. Lilia uso wa Mungu aliye hai. Kuna neema ya Mungu ipo mahali hapa. Kuna neema ya Mungu iko mahali hapa. Ule moto wa maombi uliokuwa nao ambao ulitwaliwa, Roho wa Mungu anagusa anga yako tena kwa mara nyingine. Anga ya rohoni inaregeshwa, anga ya maombi inaregeshwa, moto wa maombi unaregeshwa, mambo ya kiungu ndani yako ambayo yalikuwepo. Wengine ndimi zenu zilikuwa na mambo ya rohoni zikazimwa. Sasa hii kuna maneno yanatamkwa ambayo hata sio, watu wanashangaa ulikuwa namna gani. Roho wa Mungu akuse. Mruhusu Roho wa Mungu akuguse kama Isaya aliguswa tu akawa mtu mwingine tofauti. Kuna mambo imeatakiwa kwa maisha yako. Kuna vita unaziona ni kwa sababu waliataki wakakupokonya uwezo. Ndio maana wamepenya upana na urefu mpaka kuna mambo ambayo unakumbana nayo, magonjwa. Bwana Yesu mwenye nguvu na mamlaka, usiyeshindwa mbinguni hata duniani, mwenye uwezo wa kipekee, nalika uwezo wako na nguvu zako mahali hapa. Tawala mfalme wa mfalme, tawala Bwana Yesu, anointi anga hii kwa damu yako, ili uwezo unaotokana juu ambao uliagiza mitume ya kwamba na uwezo utawajilia unaotoka juu. Walipata uwezo huo hawakutingisika katika wokovu, hawakutingisika katika maisha, wala katika huduma hawakutingisika, maana walipokea uwezo toka juu. Mfalme wa falme, uwezo wa Roho Mtakatifu ambao hutenda miujiza hata katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu, uwezo wako utende mahali hapa, uwezo wa kuwezesha hata yale ambayo yameshindikana kwa wanadamu, uwezo wenye neema yako Yesu kutenda miujiza, uwezo wa kubadili nyakati ambazo ni za uovu kwa maisha ya mtu, uwezo wa kung'oa milima, uwezo wako wenye nguvu. Ulimfika Samsoni na uwezo, Wafilisti walishindwa kumfata. Mfalme mfalme, uwezo wako utande mahali hapa. Wewe unatawala mbinguni na duniani, yote ni mali yako mfalme. Karama na vipawa ni mali yako. Uhai wa mwanadamu ni kwa ajili ya maombi. Taa zikizimwa za maombi, wapi tutamwendea? Ni wewe Mungu unayeweza kufufua wafu. Ukamwambia Ezekieli ya kwamba bonde hili limejawa mifupa mikavu ambayo ilikuwa ni watu, lakini leo imekuwa mifupa mikavu. Kila maisha ya mwanadamu aliyokuwa mifupa mikavu, maana alipokuwa uwezo, huo uwezo uregeshwe.
Achilia moyo wako, utarejeshewa uwezo wako, uwezo wa kiungu uliokuwa ndani yako. Ruhusu Roho wa Mungu akukuse tena, akukuse tena, akukuse tena. Neema ya Yesu, neema ya Yesu, neema ya Yesu, neema ya Yesu. Roho wa Mungu anaona jeshi la mbinguni liko mahali hapa. Kuna watu ni jeshi la mbingu, kuna watu ni vyombo mahali hapa, kuna watu ni vyombo katika ufalme wa Mungu, kuna watu ni vyombo katika ufalme wa Mungu. Lakini walipokonywa uwezo, walipokonywa uwezo, hata wanatumwa na hawasikii. Maana masikio ya rohoni yalipokonywa, yalizibwa wasisikie, macho yalizimwa hawaoni tena. Mbingu ifungue, mbingu ifungue. Ni nani aliyezima moto wa maombi? Ni nani aliyezima anga yako? Katika jina la Yesu aliye hai. Huo ufalme, huo ufalme, huo ufalme uliozima anga, uliofanya roho yako iwe vile ilivyo, huo ufalme uyumbishwe, uyumbishwe huo ufalme, uyumbishwe huo ufalme, uyumbishwe huo ufalme. Umezuia maisha ya mtu, baraka haziji, maana walikupokonya uwezo wa kufanya mambo ya Mungu ndio ubarikiwe, wakapokonya huo uwezo katika jina la Yesu aliye hai. Musako katika roho, musako katika roho, musako katika roho, musako katika roho. Ufufuliwe kwa jina la Yesu, ufufuliwe kwa jina la Yesu. Mifupa mikavu, fufuka katika jina la Yesu, fufuka kwa jina la Yesu, fufuka in the mighty name of Jesus, fufuka kwa jina la Yesu aliye hai, fufuka in the mighty name of Jesus. Ufufuliwe kiroho. Nguo zilizoibwa kwa ndoto ziregeshwe katika jina la Yesu aliye hai. Zirudi hizo nguo, zirudishwe. Aliyeibiwa Biblia kwa ndoto, Biblia irudi katika jina la Yesu, irudi katika jina la Yesu. Achilia moyo wako tu. Hakuna siku moyo uliopondeka mbele za Mungu, Mungu akaudharau. Haudharau. Mioyo ambayo imefanywa jiwe, mito itokezee, itokezee, mito itokezee, mito itokezee, mito itokezee. Nguvu za ufufuo zifanye kazi kiroho. Fufuliwa kiroho katika jina la Yesu. Ufufuliwe kiroho in the mighty name of Jesus. Unapanda mlimani, unapata hakuna kuomba, maombi ilitwaliwa. Umefunga na maombi hakuna, na unafunga lakini maombi hakuna. Nani aliyetoa hayo maombi? Maombi ni roho toka kwa Mungu. Vikwa roho hiyo ya maombi, vikwa hiyo roho ya maombi. Kila usingizi uliotupwa kwa maombi ung'olewe. Usingizi uliotupwa kwa maombi ung'olewe. Usingizi toka, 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 toka kwa hiyo anga, toka kwa hiyo anga, toka kwa hiyo anga, toka, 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 toka hiyo mchawi, toka hiyo mchawi uliyezima maombi, toka, toka, toka. Ni masaa ya kufufuliwa. Toka, toka, uachilie maombi ya mtu, achilia maombi ya mtu, achilia maombi ya mtu, achilia maombi ya mtu. Anga ya maombi ifunguke. Imehakikishwa itendeke, imehakikishwa itendeke. Achilia maombi ya mtu, achilia maombi ya mtu. Kuna wengine ni watendakazi wamefunga maombi, ifunguliwe haya maombi, yafunguliwe, yafunguliwe, yafunguliwe. Hizo attacking zimeataki katika jina la Yesu. Wengine ni watendakazi na mumezima maombi katika jina la Yesu. Fufuka, fufuliwa katika jina la Yesu. Moto wake kwenye anga, moto wake kwenye anga, anga ya maombi irudishwe. Nuru.
Nuru iwake, nuru iwake, neema ya maombi. Roho Mtakatifu atusaidiaye kuomba kusikoweza kutamkwa. Roho Mtakatifu aregeshaye maombi. Naona maombi ya mtu alikuwa makali yanatetemesha mtaa yakazimwa. Nguvu za maombi, mafuta ya maombi, mafuta ya maombi, mafuta ya maombi. Achilia moyo wako, unaguswa na mguso usiokuwa kawaida. Hautaenda kukwama kwa maombi, hautakwama kwa maombi. Kuna wengine mnapotezwa kwa maombi. Ukienda kuomba unapelekwa anga nyingine, unapelekwa kwenye njia nyingine. Katika jina la Yesu aliye hai. Nani aliyetoa maombi yako mpaka ukiomba hujui unaombea nini? Achilia moyo wako. Hii unahudumiwa binafsi katika roho. Unahudumiwa binafsi katika roho. Ukiwa unasikia kuomba, omba usijizuie. Omba usijizuie. Omba usijizuie. Omba tu usijizuie. Achilia lugha ziteremke tu. Ndimi zibadilike, zibadilike, zibadilishwe iwe kama apendavyo Mungu aliye hai. Naona mitume hapa. Mitume, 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 mitume walizimwa. Mitume, nani ana neema ya mitume inaonekana hii ambayo ilizimwa? Ifufuliwe hiyo roho ya mitume. Mitume, mitume, katika jina la Yesu. Huduma tano za mbingu, mitume. Achilia moyo wako, unahudumiwa binafsi katika roho, unahudumiwa binafsi katika roho, unahudumiwa binafsi katika roho. Mambo ya kiungu izaliwe tena, yale yaliyotwaliwa yakazikwa izaliwe tena, izaliwe tena, izaliwe tena. Roho wa Mungu mwaminifu na wa haki, wewe ni mwenye nguvu, hatuwezi, wewe utuwezesha. Hatuna nguvu, wewe una nguvu. Kiu ya kufunga, naona kiu ya kufunga ilizima. Kiu ya kufunga, ya kupanda milimani ilitwaliwa. Fungua tu moyo wako, unajazwa hiyo kiu, utafunga bila hata kuchoka. Kupa kuchoka kwenye kufunga, wewe kuchoka kuondolewe katika jina la Yesu. Toka wewe sengezi la uchovu katika jina la Yesu. Kila mawimbi inayonguruma wakati wa kufunga ili uteremke chini, hiyo mawimbi itolewe, itolewe hiyo mawimbi. Toka, toka, uzito, uzito utoke, huo uzito ung'oke, ng'oka, ng'oka. Walikupatia magonjwa, walikuzima kitambo, ndio wakakupatia magonjwa. Unafufuliwa na magonjwa inahama katika jina la Yesu aliye hai. Kile kilichotupwa kuzima king'oke, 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 pamoja na mazao yake ambayo alizaliwa ndani yako yang'oke. Huo ukawaida utolewe, huo ukawaida utolewe, huo ukawaida utolewe, huo ukawaida utolewe, ukawaida utolewe. Mwingine alipewa mzaha usioeleweka. Ng'oka, kutokuwa serious. Toka, uachilie mtu. Toka, toka, toka. Mifupa mikavu inafufuliwa, inafufuliwa, ifufuliwe, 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 ifufuliwe. Waliompokea Kristo walipewa uwezo wa kiungu. Hii ni siri ufalme wa giza hutumia. Ni mapenzi ya Mungu uwe hai kiwango tofauti cha kiroho. Ni mapenzi ya Mungu una uwezo wa kutenda jambo fulani la kiungu. Achilieni tu mioyo yenu, nyosha mikono yenu juu. Ukisikia neema ya maombi imekushukia, endelea kuomba tu.
Endelea kuomba tu. Mwingine alikuwa anaomba 1 hour, leo hii anaomba dakika 5 tu. Hiyo pumzi ya maombi ilitwaliwa. Huo upana maombi ulitwaliwa, maana ulikuwa ukienda unasiri unazijua, ukaekelewa mipaka kwa maombi. Hiyo mipaka ifunguliwe ya maombi, ifunguliwe, ifunguliwe upana na urefu, ifunguliwe katika jina la Yesu. Ifunguliwe mipaka ya maombi, mipaka ya maombi ifunguliwe, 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 ifunguliwe katika jina la Yesu, ifunguliwe katika jina la Yesu. Kona za kanisa mpaka kwa malango yake kote, mpaka madhabahuni, ifunguliwe katika jina la Yesu. Roho wa Mungu akuhudumie, achilia moyo wako tu. Roho wa Mungu akuhudumie pale pale ulipo, pale pale ulipo. Umedharauliwa wokovu wako, maana kuna uwezo ulitwaliwa. Ndio maana watu wanadharau wokovu wako, maana kuna uwezo ulitwaliwa. Huo uwezo urudi. Anayekuotaota kila mara, akikuota asikuone tena, finikwa na huo uwezo. Wageni wanatembea kwa miili yako kwa sababu kuna uwezo ulitwaliwa. Nguvu za Mungu zifanye kazi. Safishwa mpendwa, alika damu ya Yesu ikutakase tu hapo ulipo. Alika damu ya Yesu ikutakase. Alika damu ya Yesu ikutakase pale ulipo. Tamka kwa kinywa chako, ikiri, ikiri, ikiri kwa maombi. Fanya ombi la utakaso kutumia damu ya Yesu. Ikutakase we mtu mwingine, ikutakase we mtu mwingine, ikutakase we mtu mwingine, ikutakase damu ya Yesu na moto wa Roho Mtakatifu. Badilisha we mtu mwingine. Badilisha in the mighty name of Jesus. Ulizuia jeshi la mbinguni, regeshwa uwe hai mwingine tofauti. Nguvu zenu ziishe zote, mkamatwe na nguvu za Mungu aliye hai. Ruhusu damu ya Yesu isafishe maisha yako. Maandiko yanasema ya kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ni hekalu, ni hekalu la Roho. Nani aliyeharibu hekalu la Roho? Nani huyo aliyeharibu hekalu la Roho? Nani huyo aliyeharibu hekalu la Roho? Nani huyo? Viboko vitembee kwenye hekalu la Roho. Viboko walichapwa, viboko kwenye hekalu la Roho Mtakatifu. Wapigwe, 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 wapigwe katika jina la Yesu aliye hai. Chini in the mighty name of Jesus. Chini in the mighty name of Jesus. Kila aliyekushikilia kuachilie. Kila aliyekushikilia kuachilie. Kila aliyeshikilia uwezo wako wa kimaombi auachilie. Awaachilie katika jina la Yesu. Ineni mikono yenu juu tu katika jina la Yesu aliye hai. Kila aliyeshikilia uwezo wa mtu mahali hapa, achilia, achilia. Ewe ufalme wa giza, achilia uwezo wa mtu, achilia uwezo wa mtu. Ndoa, afya, maisha, kazi, nyota, achilia, achilia, ni amri, achilia, achilia maisha ya mtu, achilia maisha ya mtu. Kila uwezo uliopokonya maisha ya mtu haiendelee, achilia in the mighty name of Jesus. Achilia katika jina la Yesu. Toka in the mighty name of Jesus. Toka in the mighty name of Jesus. Ngoka, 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 ngoka. Si wako tena hawa, si wako. Yesu simba wa kabila la Yuda abebe, atafute walio wake, watafutwe, walioteuliwa na mbingu watafutwe kwa urejesho, waliohesabiwa na mbingu watafutwe kwa urejesho. Waisa watafutwe, watafutwe, warejeshwe, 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 warejeshwe. Regeshwa kwa maskani yako. Inatendeka. Maskani yako unaregeshwa, unaregeshwa kwa makao yako uliyokuwa zamani. Hayo makao, nafsi inayokuwa uregeshewa kwenye makao yake. Rehema za Mungu ni kuu na zenye upendo wa kipekee. Hata Hata Gideoni alitembea na wanajeshi katika safari ya imani. Achilia tu moyo wako. Anga zinaregeshwa, anga zinaregeshwa, uwezo. Achilia moyo wako mbele za Mungu kana kwamba wewe si kitu, maana kuna vitu unazipewa, kuna vitu unazipewa, kuna vitu unazipewa katika roho, kuna vitu unazipewa katika roho, kuna vitu unapewa, kuna vitu zinabadilika, kuna mambo yanajazwa ndani yako, kuna vitu zinastoliwa ndani ya roho. Ulikuwa mnyenyekevu katika mbingu, leo hauko hivyo. Mungu akurejeshe kwa makao yako. Roho Mtakatifu wa Mungu mwenye nguvu na mamlaka, tenda kwa wana hawa, tenda kwa wana hawa uwezo uliotwaliwa na mambo ya kiungu. Jehova, urejeshe kwa wana hawa, urejeshwe kwa wana hawa, urejeshwe kwa uzao huu, urejeshwe. Natamka uamsho mpya, uamsho mpya, uamsho mpya katika roho, uamsho mpya katika roho, katika jina la Yesu, uamsho mpya. Asante Yesu, maana unatenda. Asante Yesu, maana hapa unafanya maajabu. Unakutana na mtu binafsi, mwingine asijue. Ulikutana na Ibrahimu peke yake tu, unakutana na watu mahali hapa kwa uweza wako na nguvu zako. Unakutana na teule wako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante kwa mabadiliko haya, asante kwa uweza wako, asante kwa utukufu wako, asante kwa urejesho. Wakati Uzia alipoondolewa, Isaya aliona mbingu zimefunguka. Roho ya Mungu akuonyeshe mbingu zilizostahili kutembea nazo katika maishani mwako. Muna wengine mungekuwa watu wengine tofauti leo, lakini tangia mzima uwezo maisha yenu yamekuwa hata haieleweki. Urejeshwe katika anga yako katika jina la Yesu aliye hai. Urejeshwe kwenye anga yako. Naona mtu aliekelewa mkono na muombezi akapokonywa huo uwezo na muombezi. Huyo muombezi aliyekuwekelea mkono akakutoa uwezo wa kiungu ndani yako akakuzima, katika jina la Yesu akuachilie haraka. Network yake ikatike juu yako, ikatike, ikatike, ikatike hiyo network yake, ikatike katika jina la Yesu, ikatwe kwa jina la Yesu, ikatwe in the mighty name of Jesus. Ikatwe, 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 ikatwe hiyo anga yake amekufunika nayo, akachukua anga yako katika jina la Yesu. Anatumia anga yako in the mighty name of Jesus. Ing'oke kwa mtu hiyo anga, ing'oke hiyo anga, ing'oke. Inaenda, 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 hiyo hiyo hiyo. Pia yeye aone kile ambacho ulikuwa ukikiona katika jina la Yesu aliye hai. Regeshewa anga yako in the mighty name of Jesus. Asante Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yako yaliyo matakatifu yenye uwezo wa kipekee. Kwa upendo wako unarudisha, kwa upendo wako unarudisha Mfalme, kwa upendo wako unarudisha. Naona madharau inaondolewa kwa mtu, hautadharauliwa tena, hautapuziliwa tena. Walikuona maana uwezo ulikuwa hakuna, hata kuona tena.
Achilia moyo wako, mbingu inahudumia mioyo yetu. Mbingu inahudumia mioyo na roho zetu. Wokovu ni kipawa Mungu alitupa. Walikwepeshwa wengi ukapewa. Mbingu inajua na ina sababu ya kukupa kipawa cha wokovu. Mbingu ihudumie wokovu ndani ya moyo wa mtu. Ihudumie wokovu, uhudumiwe. Wokovu ukiwa hai, magonjwa uhama, tabu uhama, mateso huenda, wapangaji hutolewa kwa maisha ya mtu. Kristo anatafuta kanisa. Latafutwa kanisa. Wapo wengi lakini latafutwa kanisa la Kristo aliye hai. Omba, ukisikia anga maombi iko juu yako, omba, jimwaye kwenye maombi. Omba tu. Kuna wengine walikuwa na roho za maombi kama Elia, wanaomba bila kuchoka. Leo hii wakiomba wamepewa kukata tamaa. Mungu akujaze na nguvu za matumaini. Nguvu za matumaini zijazwe ndani yako. Walikupatia kuchoka ili uachane na hayo mambo uendelee kuteseka. Matumaini yarudi. Matumaini yarudi. Mti uliokatwa uchipuke tena katika jina la Yesu. Uchipuke tena. Tena chipuko lake lisiwe la kawaida. Naona waandishi wa vitabu vya mambo ya kimbingu walikuwa wakiandika vitabu vya mambo ya mbinguni, naona wakazima, hawaandiki tena yale mambo ya mbinguni. Zile falme za mbinguni zilikuwa zimefunguliwa juu yao, hizo zilizimwa. Mungu alitafuta kanisa, analitafuta kanisa tu. Asante mfalme wa falme, mwenyezi na mamlaka, tunakuabudu uliye hai. Asante kwa ajili ya urejesho wa wana hawa. Asante kwa ajili ya matendo waliozimwa matendo. Mwenyezi Mungu, asante kwa ajili ya kuwarejeshea matendo kwa ufalme na utukufu wa jina lako. Asante kwa kuwarejeshea matendo. Asante kwa kurejesha maombi. Asante kwa kurejesha nguvu na uwezo ndani ya wana hawa, wawe jeshi tofauti katika jina la Yesu aliye hai. Tutembee na uwezo wako na utukufu wako, maana wewe Mungu hai mahali hapa. Na iwe maombi, na iwe, na iwe, na iwe, iwe maombi, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe maombi, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe maombi, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe maombi, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe maombi, na iwe, na iwe. Naona mkono wa mtu ukipewa uwezo tu wa mbingu. Na iwe, na iwe, na iwe maombi, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe maombi, na iwe, na iwe, Fanyika mahali hapa. Ninaona mkono wa mtu wa lefti ukipewa kitu cha ajabu tu. Oh, Yesu. Oh. Fungua moyo wako tu. Unafikwa maombi. Hata ukienda nyumbani hakuna atakayezima kiu hii inayochipuka ndani ya moyo wa mtu. Hata kwa nyumba kiu hii haitazima milele. Kiu hii haizimi. Haizimi kiu hii. Uhai, uhai Yesu, uhai, uhai Yesu, uhai, uhai Yesu, uhai, uhai Yesu. Ukiwa na tatizo lolote la ugonjwa, njoo hapa mbele nikuwekelee mkono, upokee uponyaji. Beba imani tofauti na kuwekelea mkono, nitatamka uzima ndani yako, na uzima utaenda na wewe. Oh. Uhai Bwana Yesu, uhai Bwana Yesu, Bwana uhai, uhai, uhai milele, uhai Bwana Baba, uhai unatawala Baba, uhai Bwana Yesu, uhai Bwana Yesu, uhai, uhai Baba, uko hapa Bwana Yesu, uko hapa Bwana Yesu, Bwana Yesu, uko hapa kutenda miujiza, uko hapa Bwana Yesu, yeah. Uko hapa Bwana Yesu, uko hapa Baba yangu, Bwana Yesu, moyo wangu imbia Yesu anayenipigania. Bwana Yesu, oh Bwana, naimbia Yesu bendera ya moyo wangu. Yeah. Inueni mikono yenu. Ukiwa na imani ndogo tu unapona mambo makubwa. Imani ndogo tu unapona mambo makubwa. Huu mkono wa Mungu kuponya magonjwa haya. Natamka uponyaji in the name of Jesus. Pona in the name of Jesus. Natamka uponyaji in the mighty name of Jesus. Pona. Naachilia uponyaji magonjwa mpaka maisha.
Uponyaji. Na achilia uponyaji katika jina la Yesu. Pokea uponyaji. Jesus name. Na achilia uponyaji katika jina la Yesu. Pona kwa jina la Yesu. Pona katika jina la Yesu. Pona katika jina la Yesu. Pona kwa jina la Yesu. Pona kwa jina la Yesu aliye hai. Pona katika jina la Yesu. Pona in the mighty name of Jesus. Uponyaji kwa jina la Yesu. Kila attacking zote zing'olewe in the mighty name of Jesus. Power of the Holy Spirit. Pona in the mighty name of Jesus. Pona kila maradhi sugu yote katika jina la Yesu. Pona in the mighty name of Jesus. Pona kwa jina la Yesu aliye hai. Pona, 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 pona. Pona katika jina la Yesu. Pona katika jina la Yesu. In Jesus mighty name. Pona katika jina la Yesu. Nguvu za uponyaji zifanye kazi. Pona katika jina la Yesu. Pona katika jina la Yesu. Oshwa. Pona katika jina la Yesu. Pona in the mighty name of Jesus. Pona katika jina la Yesu. Na mizizi yake. Tetemesha uende kuzimu. Pokea uponyaji. Pona katika jina la Yesu. Mazingaombwe ya kiuchawi ninaing'oa in the mighty name of Jesus. Kuna magonjwa inatoka hapa hapa tu. Toka katika jina la Yesu aliye hai. Nang'oa kila inayotataki. Pokea uponyaji in the mighty name of Jesus. Pona magonjwa ya kifua ninaikusanya kwa damu ya Yesu aliye hai. Permanent healing in Jesus mighty name. Pona katika jina la Yesu. Kusanya kila aina ya matatizo yote kwa uwezo wa Bwana aliye hai. Pokea uponyaji in the mighty name of Jesus. Pona kwa jina la Yesu. Pona katika jina la Yesu. Pona neno la uponyaji. Pona katika jina la Yesu. Neno la uponyaji. Natamka neno la uponyaji. Natamka neno la uponyaji kwa mamlaka ya mbingu. Pona katika jina la Yesu. Mighty name of Jesus. Pona kila maradhi yote yende. Yote yende. Enda. Enda katika jina la Yesu. Achilia mwili wake. Kwa heri, kwa heri, kwa heri magonjwa enda. Bye bye, bye bye, bye bye, bye bye. 1 2 3 4 5 6 7. In Jesus mighty name I set you free. Pokea uponyaji kimiujiza in the mighty name of Jesus. Nayumbisha haya magonjwa yote katika jina la Yesu aliye hai. Uzima urudi ndani ya mwili huu wa kona nne za maisha yako. Uzima wote ule ambao ulitwaliwa, pokea uzima wako the mighty name of Jesus. Pona katika jina la Yesu. Maisha yapone, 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 yapone katika jina la Yesu aliye hai. Pokea uponyaji in the name of Jesus. Pona katika jina la Yesu aliye hai. Mavazi ya uponyaji haya tosi mpaka wapi? In the name of Jesus. Pokea uponyaji kwa uwezo wa Bwana aliye hai. The mighty name of Jesus. Pokea uponyaji in Jesus name. Pona katika jina la Yesu. Pona katika jina la Yesu. Pona kwa jina la Yesu aliye hai. Pona kwa jina la Mungu aliye juu. Pona in the mighty name of Jesus. Pona kwa jina la Yesu. Pona kwa jina la Yesu. Pona kwa jina la Yesu. Pona in the name of Jesus. Pona katika jina la Yesu. Pona in the name of Jesus. Pona malaika wa mbingu aliye hai. In the name of Jesus. Pona in the mighty name of Jesus. Pona in the name of Jesus. Pokea uponyaji in Jesus mighty name. Naachilia mavazi ya uzima katika jina la Yesu. Vifungo na vikata kwa damu ya Yesu. Pokea uponyaji in Jesus mighty name. Pokea uponyaji, mishipa yote ipone, mwili, damu, mifupa yote katika jina la Yesu. Magonjwa isiyo na tiba, pona katika jina la Yesu. Pokea uponyaji in Jesus name. Pona katika jina la Yesu. Hata magonjwa asili katika jina la Yesu. Pona in the mighty name of Jesus. Pona katika jina la Yesu. Uponyaji, neema ya uponyaji in the name of Jesus. Pokea uzima milele in the mighty name of Jesus. Pona katika jina la Yesu. Pona in the mighty name of Jesus. Pona in the mighty name of Jesus. Kila aina yote ya maradhi naipiga kwa nguvu za Mungu aliye hai. Na ng'oa ya magonjwa yote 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 ulipanda inang'olewa. 1 2 3 4. Inua mikono yako juu, wachilie mikono hiyo. Unajifanya jeuri, ndo ninang'oa maradhi yako hivi hivi, ndo nayang'oa hivi, nayang'oa hivi, nayang'oa hivi, nayang'oa hivi yote. Osha mikono, mwachilie. Nayang'oa na haya yaje kwako katika jina la Yesu. Back to sender. Enda huko. Enda, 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 enda. 1 2 3 4 5. Toka ndani ya mwili wake. Anatoa mwenyewe. Msafishe mwachilie. Msafishe mwachilie. Unafunga jeshi la mbinguni aliye hai. Ni masaa ya ufufuo. Fufuo na kurejeshewa. Msafishe wote, wanachukua vitu vyao. Chukua kila kitu uende. Kila kitu. Kusanya kila kitu. Hekalu la Roho Mtakatifu lioshwe. Lioshwe. Safishwa. Haya, maliza, uinue mikono yako juu. Toka mpaka kwa watoto wake. Pia uko ng'oka huko kwa watoto. Huyo mtoto aliyemwataki. Mwachilie haraka. Achilie mtoto. Haina haja mwachilie. Ninakupokonya mikononi mwako kwa nguvu za Mungu aliye hai. Namchukua huyu mtoto. Pia uponyaji katika jina la Yesu. Ninatangaza uzima katika jina la Yesu aliye hai. Uzima, uzima, uzima kwa jina la Yesu aliye hai. In Jesus name. Bwana regesha furaha yako mama. Bwana Yesu, naachilia uzima katika jina la Yesu aliye hai. Pona kwa jina la Yesu. Pona katika jina la Yesu. Chochote. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu aliye hai. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pona in the mighty name of Jesus. Pona katika jina la Yesu. Pona in the mighty name of Jesus. Pona in the mighty name of Jesus. Songea. Bwana Yesu, naachilia uzima ndani ya wana katika jina la Yesu aliye hai. Mkono wa neema utende kazi in the name of Jesus. Pokea uponyaji in Jesus name. Oh. Ni wewe niliyekuombea juzi mamake Mzee Menza. Sukari ilienda. Umewahi umwa? Mpendwa, pigeni si makofi. Huyu mama amekuwa na sukari ya hali ya juu mpaka madaktari walimkataa kabisa. Maana sukari iko juu, sukari. Umeumwa kutoka juzi kutoka hapo?
Nasikia kitu yani
Unasikia sasa hapo?
nasikia sawa.
Sasa unasikia sawa? Piga Yesu makofi. Inua mikono yako juu. Funga tu macho yako. Na achilia uzima permanent katika jina la Yesu. Pokea uponyaji. Mifupa, mishipa, Hata damu ipone. Sukari una masikio, ninakushukisha chini normal in the name of Jesus. I set you free in Jesus name. Amen. Pokea uhai na urejesho wa mbingu in Jesus name. Urejeshewe uzima wako kwa jina la Yesu aliye hai. Rejeshewa uzima. Enendeni haraka. Enendeni. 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 Ametafutwa na Yesu aponywe. Imefika wakati wa kuponywa. Hizi nguvu zifanye kazi katika jina la Yesu. Zifanye kazi. Zifanye kazi. Nguvu ya ukombozi. Nguvu ya ukombozi. Nguvu ya ukombozi. Nguvu ya ukombozi. Inua hiyo mikono yako. Pige bye bye, uende haraka. Enda, njoo mwinue mlazaji. Maroho ya mauti. Maroho ya mauti. Ndio. Maroho ya mauti. Nendeni haraka. Uhusiano wenu wa mauti ukufe mara moja katika jina la Yesu aliye hai. Kwaheri. Kwaheri. Namtenganisha kwa nguvu za Mungu aliye hai. Tenganishwa nao. Tenganishwa. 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 Inueni mikono yenu mwende haraka. Si wenu huyu. Juu. Juu. Inua mikono yako juu uende. Anza. Anza. Kuna mauti hapa, naipiga kwa damu ya Yesu aliye hai. Naipiga kwa damu ya Yesu aliye hai. Hayo magonjwa yote kwa tumbo yote naing'oa kwa damu ya Yesu. Naing'oa kwa damu ya Yesu aliye hai. Wekelea mikono kwa tumbo. In the mighty name of Jesus. Ninang'oa haya magonjwa yote. 1, the mighty name of Jesus. 2, kwa jina la Yesu. 3, kwa jina la Yesu. 4, 5, 6, 7. In Jesus mighty name. Na ajili ya kufunguliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Amka. Ushafunguliwa, amka. Piga Yesu makofi. The mighty name of Jesus. Pokea urejesho. In Jesus name. Amka. Pokea urejesho. Nampa nguvu huyu hamtawahi mweza tena nyinyi. Naona kila anafanya kwa mkono wake. Ndio nini hiyo? Mko wanne. Mko wanne. Mko watatu. Enendeni na mapema tu. Maana nawakusanya nyote kwa pamoja. Enendeni na mapema. Enendeni na mapema. Enendeni na mapema. Maana nawakusanya kwa pamoja. One. Inueni mikono yenu juu. Utaenda ama utaenda? Mtaenda ama mtaenda? Nyote muende, maana nawapeleka kwa lazima na si kwenye makao yenu. Na watupa shimo la giza kwa nguvu za Mungu aliye hai. Kwa nguvu za Mungu aliye hai. Kwa nguvu za Mungu aliye hai. Hebu njoo nishikie microphone. Hawa ni wakutoa wote watatu na kutupa kuzimu. Nishikilie microphone. Kwa uweza wa Mungu aliye hai.
Nawakusanya nyote kwa damu ya Yesu aliye hai. Nawakusanya kwa damu ya Yesu. Hiyo damu iwakusanye, iwazingire nyote. Nguvu ziishe, mvunjwe vunjwe viungo vyenu zote. 1 2 3. Viumbe toka mbinguni wameshuka. 4, the mighty name of Jesus. 3 4 5 6 7. Mwisho, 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 mwisho. Nyote watatu nawashika mikono, ninawatupa kwenye shimo la giza. In Jesus mighty name. Jehanamu iwameze chini. Hiyo jehanamu. Bado mwingine. Enda pia wewe. Enda. Kwanza nani wewe? Nani? Hebu leta ile microphone pale. Hiyo hapo. Nani wewe? Nani? Nani? Unaona uchungu maana ushaanza kukamatwa. Hauwezi chezea mbingu ukashinda. Unaona vile pepo inatukana kabisa. Hebu tamka tena. Tamka. Malaika ni wengi hata kuliko wanadamu. Malaika ni wengi hata kuliko wachawi. Naalika jeshi la mbinguni mutafutwe nyote mlio kwenye madhabahu. Mchawi, mutafutwe, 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 mutafutwe. Jeshi la mbingu mutafutwe nyote katika jina la Yesu. Tafutwa. Tena ama utaenda? Na umebaki peke yako unasema wewe. Maombi ni roho toka mbinguni, hamwezi kuyazuia. Amewafuata mpaka wapi?
Huko mlangoni huko wakaza kuzingira hapa.
Mkaja mkazingirwa. Moto wa maombi umewazingira. Na ninawarushia moto sasa katika jina la Yesu aliye hai. Nawarushia moto. Moto katika jina la Yesu. Moto. Moto ulipuke kwa miili yenu. Moto! Wake, wake, wake kwa miili yenu moto huu. Wake, miili wake moto mpaka mshindwe kuroga usiku wa leo. Moto mpaka mshindwe kuroga. Moto wake, moto. Mishipa ibadilike, system ya mwili ibadilike, system ya uzima ibadilike. Mwanze kuchomeka popote mlipo, chomeka. Choo zifunge katika jina la Yesu aliye hai. Choo zote mbili nazifunga. In Jesus mighty name, I set you free in Jesus name. Amka. Kombolewa kwa jina la Yesu aliye hai. Amka. Oh, kuna mwingine anapiga vizuri.
Ninakukusanya kwa nguvu za Mungu aliye hai. In the mighty name of Jesus.
Ye mwana muchana kudza naye dzuzi ukimvoyera anamala kusafiri. Nidza kwamba tsenze avoyerwe mzukulu wangu. Ruchalumwenda
Mnasikia yale yanaongelewa hapa? Hebu sema tena. Mara nyingi wanaambia anga, ukitaka kusafiri nje tafuta madhabahu.
Ye mwana muchana kudza naye dzuzi ndo kudza mvoyera anamala kusafiri ndamwamba richana naye tsenze umvoyere.
Unapata picha hapa. Kuna mama alikuja hapa juzi, wataka kusafiri, amepimwa medical zote, visa haitoki mpaka amechoka. Alitoa sadaka namba 3, namba 4, namba 9, namba 12, akatoa namba 15, akatoa namba 25, akatoa namba 39. Hizo ni maelfu hayo alitoa mpaka sasa. Hao waliomkamata juzi, nilimwambia wewe ulipangwa safari yako utoe dhabihu ifunguke, na akasema hiyo nenda kuitafuta. Ndio ni hawa wamelipuka hapa, wanasema niachane naye nisimwombee, maana hataki, ni nyanyake huyu. Sasa yuko hapa huyo mtu, huyo mama yuko hapa? Hayuko. Sema dhabihu na neema mpendwa, maana anafunguliwa na hayuko hapa. Hizi ni neema hii. Oh, katika jina la Yesu, hii safari ndo ninaifungua kuanzia leo. Hata kama ni wako wako damu, lakini aliumbwa na mbingu na kufuata wewe, nafungua safari zako. Popote ulipofunga na pafungua, popote ulipofunga, malaika wa Mungu atue hapo, pafunguliwe, atue, atue hapo, atue hapo kwenye hiyo ofisi katika jina la Yesu. Hii anga ifunguliwe, funguliwa, funguliwa kwa damu ya Yesu na moto wa Roho Mtakatifu. Achilia anga yake, funguliwa, funguliwa, funguliwa. 1 2 3 4 5 6 7 in Jesus mighty name. Amka, piga Yesu makofi mpendwa. Huyo mama mwambieni aje, safari yake imefunguliwa. Hakuna neema kubwa kama hii. Pia wewe mshiwe na nguvu na mwende, safari zenu huisha tu. Ninaachilia moto kwa madhabahu hii katika jina la Yesu aliye hai. Achilieni maisha yake, achilieni maisha yake. Mbona vile nacheka? Ngoja msikize mambo. Nini unapuzilia mpaka unacheka? Ni nini?
Na raha.
Una raha, utalia sasa hivi. Nini umeshikilia?
Ni mimi nilie ama ni wewe?
Oh, uko wapi hapa? Kilichokukamata nini hapa? Kilichokukamata nini? Mumekamatwa bila hata kujielewa. Watu uko wapi hapa? Moto wa madhabahu hii
Moto moto moto.
ugeuze kilio chako tu. Hiki kilio na kigeuza hiki. Nini? Nani wewe? Nani?
Nataka kunijua. Nitaambia watu wa majina yangu, naambia mtu mwenye ambako na miaka 50 huko kuendelea, siwezi kuambia wewe.
Wewe una miaka mingapi?
Nataka kujua. Haitakusaidia.
Una miaka mingapi?
Sasa nakwambia haitakusaidia, usiniache.
Sasa kama una miaka mingi, nguvu nazo una nyingi? Una nguvu nyingi?
Nimejipanga.
Nani alikuangusha hapa? Waliokamata nani? Mbona kuzuia malaika wamekukamata? Wale waliokukamata unakamatwa hapa hapa kimiujiza hapa. Oh. Unakamatwa kimiujiza tu. Radi ya mbinguni. Hiyo miaka yako utaiona kitu.
Kuna miaka na uliumbwa uhai, maana kuna mbingu haijawahi kutoa roho yako duniani. Ikitoa hiyo miaka utahesabu kitu. Kabla nibadilishe kalenda zako za kuishi duniani, toka. Ona vile nacheka. Cheka tu malize. Cheka umalize.
Watu wa kumregeshea. Jaribu kama utaweza.
Hivi ndo namrejeshea leo hivi hivi.
Anajifanya anajua kuombaomba sana. Anataka kung'oa vitu vyangu venye niliviweka kwenye kanisa langu. Nimemzima.
Mnasikia vizuri? Tega sikio wewe huko usikie. Alikuwa naomba ili alikuwa naomba ukaona anazima vitu vyako kwa kanisa lako. Huyu ni pastor huyu. Unasikia hivyo?
Mwenyewe niliweka anang'oa. Niacheni mimi.
Mnasikia mambo yanaendelea duniani. Wengi mlizima maombi, unaweza fikiria ni mchawi, kumbe ni hawa mapastors. Moto wa maombi ulikuwa unazima kanisa la mtu, akamuzima. Nini nyingine ulizima? Leo ninamregeshea huyu. Vile kanisa lako nilivyolipiga likafilisika, hakika.
Lakini bado.
Mbona kanisa lako limeharibika?
Sawa, limeharibika, amehama, mwanachini wangu ameenda fungua lengine.
Na wewe umebaki na nani?
Lakini niko na washirika 6 lakini bado naendelea.
Kwa washirika sita. Uzima nao huna. Uzima nao huna. Umebakia washirika sita peke yake.
Kwa mwanachini wangu alihama na washirika wote. Nibaki na washirika 6.
Oh. Na uko na uzima ama huna uzima?
Sitaki kujua wewe kama ulijaribu kwa ua mmoja, sisi wenyewe tumebaki hui tena.
Si ungepiga makofi mpendwa? Kumbe tuliua mmoja. Si tuue huyu pastor sahihi.
Jaribu.
Hili kombora laja kwako. Hili kombora laja kwako. Hili kombora laja kwako.
Hebu niache.
Angalia, mwekelee mkono kwa tumbo. Huyu tunampiga mapafu yenyewe. Mapafu ndo tunayapiga. Ninatupa kombora kwa wewe mwenyewe. Kwa damu ya Yesu aliye hai. Chochote alichokamata, chochote alichokamata kumzima mwana huyu. Karama ni mali yako Mungu kupatia wanadamu. Karama ni mali yako Roho wa Bwana. Karama ni mali yako Roho wa Bwana. Ninaichukua popote ulipoiweka katika jina la Yesu. Naichukua. Naichukua. One, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Naichukua, naichukua, naichukua. Ubaki empty. Ufilisike kuanzia jioni ya leo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ije, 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 ije. In Jesus mighty name. Hiyo, hiyo, achilieni. Hiyo, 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 amebaki hewa. Amebaki hewa. Twanga makofi mpendwa. Amebaki hewa. Amebaki hewa. Enda ukagonjeke katika jina la Yesu aliye hai. Empty. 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 Mweke mkono kwa kichwa. Kwa kichwa. Pokea karama yako in the mighty name of Jesus. Ije mpaka imalizike kupenya ndani ya mwili huu. Pokea hiyo karama. Yes. Mwachilie. Pigia Yesu makofi. Hawezi kutembea. Yeye ama mtoto. Mamako hawezi kutembea. Ako wapi? Makofufa.
Wanaitwa nani? Nuru. Oh, namjua. Isimama hapo chini. Ni wewe nilikuja kuombea pale ulikuwa unaumia mguu. Ulipona mguu. Mbona hujashuhudia? Roho ya ajali iliondoka. Amina Mungu. Bwana Yesu, tamka neno la uponyaji. Amebeba imani kwa mamake. Mungu anayerudisha watu duniani, naomba urudishe uhai wa mamake mzazi dakika hii popote alipo. Neno la uponyaji litue kwa mishipa yake na mifupa yake. Ee Mungu aliye hai, kusanya mifupa yake na mishipa yake ianze kujawa na nguvu za kuinuka, uzima wake umrudie katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Kama uko na maji na mafuta yalete hapa niombe, ili tumalize twende kwa mkutano. Unaamini Mungu? Afunga macho, nyosha mkono wako juu. Naachilia uponyaji kwa jina la Yesu aliye hai. Ninakamata mazingaombwe yote yanayotembea kwa shingo kwa nguvu za Mungu aliye hai. Oshwa katika jina la Yesu. Maumivu upotee uko nayo masikio. Toka maumivu katika jina la Yesu aliye hai. I set you free in Jesus name. Bwana Yesu, nakamata kila roho na nguvu za giza zilizokamata mishipa ya kichwa kwa jina la Yesu aliye hai. Ninakusanya maumivu yote kwa kichwa yote kwa damu ya Yesu aliye hai. Ninawakusanya nyote, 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 nyote. Funguka, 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 funguka in the mighty name of Jesus. Instantly healing. In Jesus' name, I set you free. Maumivu imeenda. Kwisha. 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 Kwisha, hakuna maumivu. Kwisha, hakuna. In Jesus' mighty name. Pokea uzima hadi watoto wote. Pokea uzima katika jina la Yesu. Pona in the mighty name of Jesus. Mili ya wateule wakombolewe. In Jesus mighty name. Pokea uzima. Kila maradhi yote ninayakusanya ndani ya mwili huu, ndani ya jengo la maisha haya ya masumbufu, ninakusanya maradhi yote katika jina la Yesu aliye hai. Pokea uzima in Jesus name. Pokea uzima kwa jina la Yesu aliye hai. Pona in the mighty name of Jesus. Pona mtoto katika jina la Yesu. Pona kila maradhi yote in the name of Jesus. Pona katika jina la Yesu. Pona katika jina la Yesu. Pona in the mighty name of Jesus. Pona kila dhuluma zote za magonjwa iliyotupwa ndani ya uzao huu katika jina la Yesu. Ninakusanya uonevu wote wa uchawi katika jina la Yesu aliye hai. Pona in Jesus name. Bwana Yesu, naachilia uponyaji kwa mwili huu uliotoa kwenye uvuli wa mauti in the mighty name of Jesus. Mahali kumesalia kwa tumbo, hizo vidonda zikauke katika jina la Yesu. Pokea uzima. Kila miiba, kila maumivu, kila aina yote naivunja kwa damu ya Yesu aliye hai. Naachilia uzima ndani ya mwili huu in the name of Jesus. Pokea uzima katika jina la Yesu. Pona in the name of Jesus. Kila mahoma yote naifunga in the mighty name of Jesus. Ponywa